Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein leo ameongoza viongozi wa kitaifa na wananchi katika hitima ya kumwombea dua rais wa kwanza na wa Zanzibar hayati Sheikh Abeid Amani Karume aliyeuawa na wapinga maendeleo mnamo Aprili 7 mwaka 1972. Taarifa Munili Zakaria.
Shughuli hiyo ya kumwombea marehemu Sheikh Abeid Amani Karume imefanyika katika ofisi kuu za CCM na kuhudhuriwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, rais mstaafu Alhaji Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Amani Abeid Karume, makamu wa rais mstaafu Dr. Mohamed Gharib Bilal, waziri mkuu mstaafu Dr. Salim Ahmed Salim, wake wa viongozi wa kitaifa, viongozi wa dini, viongozi wa siasa na wananchi mbalimbali. Baada ya kukamilika kwa kisomo hicho, Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein amewaongoza viongozi wa kitaifa katika hafla ya kuweka shada la maua katika kaburi la marehemu Karume na kufuatiwa na makamu wa rais Samia Hassan Suluhu, wanafamilia wa marehemu akiwemo Balozi Ali Karume na mjukuu wa marehemu Ahmed Karume, mwakilishi wa mabalozi pamoja na mwakilishi wa mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Wakimzungumzia rais huyo wa kwanza wa Zanzibar, viongozi wa kisiasa na mjane wa marehemu Mama Fatma Karume wamesema kiongozi huyo amefanya mambo makubwa ya maendeleo kwa wananchi wake katika kipindi kifupi cha uongozi wake na alama yake kuendelea kuonekana mpaka sasa, ikiwemo kuwapatia makazi bora wananchi wake na makundi yasiyojiweza.
Mie namkumbuka marehemu kaanza kuijenga Michenzani majumba makubwa yale. Asubuhi anaamka mapema, kisha sali, anakunywa chai kikombe kimoja, anakwenda Michenzani, anapanga safu ya wafanyakazi wanaojenga.
Katika kumwenzi Mzee Karume, ni vyema kwa Wazanzibari wote kuwa na umoja, mshikamano ili kujenga nchi yetu kiuchumi na kiustawi wa jamii kwa Wazanzibari wote, kwa sababu Mzee Karume yeye katika sera zake alikuwa anapenda Wazanzibari wote washikamane, wafanye kazi kwa pamoja.
Mzee ambaye alisimamia haki na umoja wa nchi yetu, na matokeo yake akafanya mapinduzi matukufu ya mwaka 64 ambayo ndio yamezaa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo hili kwetu ni jambo kubwa lenye kuimarisha umoja wetu.
Mzee Karume ametuachia mambo mengi tu, mambo mengi, ameleta umoja, ametaka sote tuwe pamoja, tuwe sawa, ameleta maendeleo mengi tu. Kwa hiyo haya ni ya kuyaenzi na kila Mzanzibari anayajua ambayo marehemu Mzee Amani Karume ameyafanya.
Munir Zakaria, Channel 10, Zanzibar.